Asante Mungu kwa uzima na amani. Upendo ni tunu yetu, maji ndo uhai wetu. Asante Mheshimiwa Rais, kumtoa mama ndoo kichwani, mradi wa maji miji 28, historia inaandikwa.
Historia inaandikwa leo. Mashujaa wote duniani walitoka tumboni kwa mama. Wataalamu wote wamekuja duniani wametoka kwenye tumbo la mama. Ukimtazama daktari, ukimtazama muhunzi, ukimtazama injinia, ametoka tumboni kwa mama. Mashujaa wote wametoka kwenye tumbo la mwanamke. Nani shujaa? Aliyeletwa kuwa shujaa au aliyemleta shujaa? Mheshimiwa Rais, wewe ni shujaa. Tumpigie makofi mengi sana. Sio jambo rahisi, wala sio jambo la kuliangalia kwa upole pole. Ni jambo lenye baraka, ni jambo lenye maono, maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine Samia Suluhu Hassan. Nani asiyejua historia ya mradi huu? Muongo mmoja na nusu umepita, wamepita mawaziri zaidi ya 4, na wabunge watakuwa mashahidi. Wabunge mlikuwa mnapishana na Waziri Aweso kwenye korido ya bunge mkisema mradi huu hauwezekani. Leo mnampigia makofi Aweso hapa leo. Mheshimiwa Rais, leo historia inaandikwa. Huu ndio mradi mkubwa toka historia ya nchi hii kupata kutokea kwa wakati mmoja. Ukiacha mradi wa Nzega Igunga Tabora wa bilioni 617, ukiacha mradi wa Arusha wa bilioni 520, huu ndio mradi mkubwa pekee wa trilioni 1.073. Mheshimiwa Rais, utatusaidia kuambia ndugu zetu wa India asante. Wakarimani, naomba muambie huko, mwambie Watanzania tunasema asante. Dola milioni 500 sio fedha ndogo. Milioni 465 tunatekeleza bara, milioni 35 tunatekeleza Zanzibar. Ndio mradi pekee unaokwenda kupita kwenye miji 28, ongezeko la 8% katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mashahidi, Chama cha Mapinduzi wamesema 2025 85% kuwe na maji katika vijiji vyote, 95% kuwe na maji katika miji yote. Ongezeko la 8% kwenye mradi mmoja haijapata kutokea, haijapata kutokea. Mheshimiwa Aweso, nakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulikuwa utekelezwe kwenye miradi miji 17. Aweso akasema hapana, mradi huu utatekelezwa kwenye miji 28. Na leo umetualika katika Ikulu kuja kushuhudia. Ndio kwa mara ya kwanza mradi unasainiwa Ikulu. Tumezoea miradi hii inasainiwa kwenye mikoa. Nimeamini Mheshimiwa Rais, maji ndiyo roho yako. Umetuita Ikulu. Kuna baadhi ya mainjinia wenzangu hapa leo ndio mara ya kwanza kuja Ikulu. Injinia wa Iringa, wewe shahidi. Haijapata kutokea. Asante kwa uzima. Tupige makofi pa. So hayo. Pa. Mheshimiwa Rais, wakosoaji hawakuwahi kujenga historia. Songa mbele.
Weka pamba kwenye masikio, kwenye gari yako, endesha. Watanzania tunakuamini kwa 100%. Asikurudishe mtu nyuma, asikutie mtu mashaka. Usisikilize maneno ya wakosoaji. Wakosoaji hawana mji wao. Nayasema haya, lakini pia tutumie nafasi hii kuwaomba Watanzania samahani. Mradi umechelewa sana, lakini serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamke mwanamama ametimiza ndoto hii. Leo tunashuhudia historia. Mheshimiwa Rais, balozi wa sekta ya maji, naomba nikufikishie salamu, sio kwa umuhimu. Nimetembelea vyanzo vya maji kama ulivyoelekeza nikague miradi ya maji. Pokea salamu nyingi sana kutoka kwa wafugaji na wakulima. Wafugaji na wakulima wanakuambia asante Mheshimiwa Rais. Wamekuwa mabalozi wazuri, wanatunza na kuhifadhi vyanzo vya maji, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amewapa chujio, amewapa mabirika ya kunyweshea mifugo yao. Hawatunzi, hawaingizi tena mifugo kwenye vyanzo vya maji. Hii ni jambo muhimu na kubwa. Wakandarasi wenzangu, mainjinia wenzangu, mpo? Nyosha mikono. Falsafa ya twende pamoja kwa matokeo ya haraka ni ya ushirikishwaji. Twende tukawashirikishe wananchi kutunza miundombinu hii mradi utakapokamilika. Itakuwa haina maana tutekeleze mradi mkubwa kama huu alafu watu wakaenda kuwahujumu wakuu wa mikoa. Nzega, ndugu zangu wa Muheza, mradi unapita kwenu. Njombe, mradi unapita kwenu. Tabora, mradi unapita kwenu. Kilomita 12 kwenda kushoto, 12 kwenda kulia, vijiji vyote vinakwenda kupata maji. Zaidi ya Watanzania milioni 6 wanakwenda kunufaika na mradi huu. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana. Tunasema maji ni uhai, maji kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Haya, naomba tuongeze tena makofi mengi kwa Mrisho Mpoto, balozi wa maji. Maji oye!